Tuje alipo Francis Mtalaki, ambapo jana palikuwa na taarifa za kwamba gavana wa Mombasa Abdulswamad Shariff Nassir amesema kaunti ya Mombasa marufuku mtu kupatikana akifanya biashara ya muguka. Hivyo basi hilo ni agizo ambalo limeanza kufanya kazi rasmi. Tufahamishe mengi kuhusiana labda pengine na wale walikuwa wakifanya biashara hiyo wamepokea vipi taarifa hiyo, waraibu wa kutafuna muguka wamepokea vipi, na viongozi wa kidini ambao walikuwa wakimshinikiza gavana achukue maamuzi kama hayo wamepokea vipi taarifa hizi? Francis Mtalaki.
Naam, asante sana Rashid. Semi na msimamo ni tofauti kulingana na ni wapi unaposimama. Kwa mfano, baadhi ya wakazi kuna wale ambao wanaunga mkono hatua ya gavana kuweza kuchukua hatua hiyo, na wengine pia wakipinga, waraibu wa muguka pia wakipinga agizo hilo, pamoja na wale wafanyabiashara au ambao wanaleta zao hili la muguka katika kaunti ya Mombasa. Viongozi wa kidini wengi wao wanaunga mkono hatua ya gavana Abdulswamad Shariff Nassir kuweza kupiga marufuku kuingia au kuuza muguka katika kisiwa hiki cha Mombasa. Na naweza kuthibitisha kwamba agizo hilo limeanza kutekelezwa, lakini kabla ya kusema mengi tuweze kupata semi za gavana wa kaunti ya Mombasa kuhusiana na swala hili la muguka.
Muguka has caused widespread damage, especially on our younger generation. We have tried to be able to work out a way in which we can be able to come up with regulations, in ways in which we can be able to say that let us see how we can be able to coexist and our children don't get spoiled. Those who are dealing with this have refused. And for that reason, I have looked at all these factors. I have consulted legally, and it is found to be in order. And I have signed an executive order to ban the entry of muguka into Mombasa, to ban the sale and consumption of muguka into Mombasa as well. For those who are asking the legal basis as well, the content in the plant called muguka, cathine and cathinone, is of a very, very high level. An average of about 20 leaves are enough to start making someone have toxic imaginations. 20 leaves. Imagine a child consuming this at school hours.
Ni gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Shariff Nassir akizungumza mengi kuhusiana na agizo hilo. Na niweze kuchorea taswira kwa siku ya kawaida. Leo ni Ijumaa, maeneo kama yale unaweza kupata labda katika lile duka utapata baadhi ya wakazi wamekaa kibarazani, alafu pole pole tu Ijumaa leo weekend inapoingia utawapata pale, aidha wanapiga wanakula muguka ama miraa. Na ni kosa na ni taswira ambayo inakueleza kwamba kwa sasa biashara hii haimo tena, na hii leo tunaweza kudhibitisha kwamba agizo hilo limeanza kutekelezwa, maanake hakuna yeyote ambaye aliyofika hapa. Na hapa tulipo ni katika uwanja wa Tononoka ambapo vijana wengi hukaa kwenye vibaraza wakitulia tu na kuweza biashara hii pia muguka inanawiri sana. Nipo na baadhi ya wakazi, songa hapa karibu alafu tueleze maoni yako wakazi hawa kaunti ya Mombasa. Labda wewe kwa majina alafu tueleze unaunga mkono agizo hili na sababu zako ni zipi? Majina mwanzo.
Kwa majina naitwa Amina Hamis, ni Chair Lady Maendeleo ya Wanawake Mvita Sub County. Kwanza ningetaka sana kumpongeza gavana wetu Abdulswamad Shariff Nassir kwa hii jukumu aliochukua ya kuban muguka. Na pia bila kusahau ma MCAs wetu pia wameplay role kubwa sana, kwa sababu bila wao huu mswada haungepita. Kwa hivyo nimewapongeza sana. Na ni kwa nini napongeza na nataka muguka isiuzwe? Ya kwanza ni kuwa muguka inauzwa bei ya chini sana, to the extent that ya 20 inapatikana, ya 50 inapatikana. So inakuwa rahisi sana kwa vijana kutumia muhadarati huu kulingana na bei yake ilivyo chini, si kama hiyo mengine bei iko juu kidogo. Kwa hivyo hii imeliwa sana na imeathiri sana vijana kwa sababu ya bei yake vile iko chini. Kwa hivyo nimepongeza sana juhudi ya governor na ma MCAs wetu.
Sasa acha tumpate mwenzako pia tupatie maoni yako. Labda wewe tueleze majina na unaunga mkono.
Kwa majina naitwa Rusi, mkaaji wa Mombasa.
Mimi siungi mkono hili swala la kuuza muguka. Kwanza nataka kumshukuru gavana wetu Abdulswamad Shariff Nassir na ma MCA wote wa Mombasa County kwa shiriki hili la kushirikiana ya kwamba wapinge muguka. Muguka ni kitu kimoja kibaya sana, ambapo mahali mimi ninafanyia kazi ikifika saa 1 asubuhi vijana wote wako na pakiti za muguka, ambapo hiyo pakiti moja anauzwa shilingi 50. Kwa siku anaweza kula pakiti 4 ambapo ni 200. Wengine wao hata wamefukuza mabibi nyumbani, watoto wanateseka, watoto wengine hata hawaendi shuleni sababu ya kisha ni muguka. Sasa ningeomba tutilie mkazo huu muguka ubakie huko huko Meru, Mombasa kuweza kuendelea. Maana ukiangalia vijana wetu wengi hata wameregea. Sasa hii mimi ninahitaji niwe na wajukuu, lakini wajukuu watatoka wapi kama waume nguvu zimemalizwa? Ukiangalia wengi, hata ukiangalia midomo zingine zimechomeka, wakienda hospitalini matumbo imefungwa na hiyo muguka. Ninaomba serikali ya Abdulswamad Shariff Nassir mkanyangie hapo hapo ili tuweze Mombasa kupata kusimama wima na tuweze kuendelea na watoto wetu waweze kujijenga kimaisha.
Wengine wanasema wazazi mmekosa kuwajibika, ndio maanake watoto wadogo wanajipata kula muguka.
Hiyo ni ulongo mtupu, mzazi anajibika kabisa. Lakini hebu fikiria, huu mtoto akitoka, penginepo hata umempa shilingi 50, akanunua viazi, anakutana na muguka mlangoni, ananunua hiyo muguka na anaficha, anaendelea kula. Leo akila, kesho akila, kesho kutwa atakuwa addicted. Hata kitu umeweka kwa nyumba, huyo mtoto atachukua pesa zako, ataiba aweze kununua muguka. Sasa nasikia kulikuwa na muguka mpaka wa shilingi 30, ambapo hiyo ndio imeharibu watoto wengi wetu sana. Sasa ninaomba huu muguka uweze kuisha kabisa, ili watoto wetu waweze kusimama wima na tuweze kuongezeka katika kaunti ya Mombasa. Kwani hii Mombasa ndio imekuwa ni jara taka, kila aina ya kitu chochote kinaletwa hapa. Muguka unaletwa hapa, watoto wetu wameharibika na muguka. Mimi kilio changu na ombi yangu ni muguka uishe kabisa.
Asante, labda tukimalizia na wewe utuambie labda majina yako na alafu kando na hayo, kando na hili, unaona kwamba kupigwa marufuku kwa muguka ndio tatizo, ndio suluhu?
Mimi kwa jina yangu kupigwa mara.
Maanake kuna masuala kama mihadarati. Je, viongozi wafanye nini?
Mimi kwa jina naitwa Bernard Otieno, mkazi wa hapa Mombasa. Kuhusu muguka, mimi naweza kusema kwamba Mombasa hapa ipigwe marufuku kabisa na nipigwe, lakini chanzo cha kupiga vita muguka ni shida mara mbili. Maana kuna serikali wengine wanawaambia wakulima wa muguka kwamba endeleeni kulima, mtauza sehemu fulani, mtauza sehemu fulani. Sasa Mombasa hapa ingewekwa kila jimbo liwe na katiba lake ambayo linasema kitu fulani lisikuja hapa. Na hii vita tusiwache nao gavana wetu peke yake. Ma MCA wakae katika bunge lao wapitishe hizi katiba ya kufanya kwamba muguka hatutaki hapa, jinsi kwamba kuna meya mwingine hapa Mombasa kitambo naweza kumkumbuka kabisa, alipiga marufuku kutembea uchi kwa wanawake, alitengeza nyaunyo kuchapa wanawake walikuwa wanatembea Mombasa usiku, nyaunyo nyaunyo nyaunyo. Katiba itengezwe ya kupiga muguka marufuku, maana inaharibu watoto wengi sana hapa Mombasa.
Asante sana. Na nisemi kutoka kwa baadhi ya wakazi hawa wa kaunti hii ya Mombasa wakielezea semi zao, lakini tutazidi kupata maoni tofauti tu, hasa kwa wale wafanyabiashara, manake pia wao wamekuwa wakipata pato lao katika sehemu hii ya kaunti ya Mombasa, na pia baadhi ya wakazi ambao na viongozi wa kidini pamoja na mashirika ambao watakuwa wanatoa sauti zao kuhusiana na uamuzi huu, manake kaunti ya Mombasa ndio imekuwa ya kwanza kupiga marufuku utumiaji wa muguka. Rashid.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki. Nafikiri ni taarifa kama ulivyosema, wananchi waliozungumza nao wameridhika sana na wanatoa kongole kwa bunge la kaunti ya Mombasa, wawakilishi wadi kuja pamoja na kuzungumzia swala hilo, wakiamini kwamba wakishapitisha kutakuwa na mabadiliko makubwa kama vile kupunguza uhuni, vijana kukatana mapanga, ukora umeweza kuenea, na pia kina mama wanasema kwamba vijana watakuwa na maadili, na pia wale ambao wanawake majumbani kidogo heshima itarudi, kama ulivyosikia mama anasema sasa hivi ni wengi ni mumebwege tu, hawaeleweki, hawana usaidizi ndani ya majumba. Ni baadhi ya semi ambazo zimeweza kutolewa katika siku ya leo kwa wale waliokuwa wakitumia muguka, lakini taarifa hizo zimepokewa na furaha kwa wale waliozungumza na Francis Mtalaki. Bado anaifuatilia na tutaangalia endapo swala hilo litaweza kupokelewa maeneo mengine ya nchi yetu ya Kenya. Tarudi na mengi baada ya muda usio mrefu.